Sio kweli.
Hapa karibuni ziliibuka issue za watu wasiojulikana. Mambo mengi yalitokea na lakini mwisho wa siku watu wasiojulikana walikuwa wamefanya hayo matukio. Wewe kwa mtazamo wako unazungumzaje situation ya watu wasiojulikana?
Kwanza hilo mimi huwa nakataa na Watanzania, sijui kwa nyewe watu wa Dar es Salaam, lakini kwa muonekano wangu watu wasiojulikana kama jina lililojitokeza ni wahalifu tu kama wahalifu wengine. Ndio maana hawajulikani. Maana yake wangekuwa wanajulikana wangeshughulikiwa na sheria. Sasa ukisema hawajulikani halafu iwe issue ya mjadala, mimi sielewi. Na kilichotokea tu ni kwamba ilitengenezwa chuki ikaonekana kama watu wasiojulikana ni kikosi kinatumwa pengine na Makonda au kingine kinatumwa na Magufuli. Sio kweli. Huwezi ukawa kiongozi alafu ukawa na kikosi cha kuua watu. Mtu akisema hajulikani, huyo ni tayari ni jambazi. Na nyinyi kwa Dar es Salaam pengine ni kitu kigeni, lakini sisi watu wa vijijini, watu mara nyingi wanatekwa. Wanatekwa na watu wasiojulikana, siku mbili tatu wanaibuka polisi na kwambia tutumie hela, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini ule ulikuwa ni upepo tu wa majaribu ambayo naamini polisi wameshapambana nayo. Na sio kwamba ilitokea tu Dar es Salaam, yalifanyika huko Rufiji, yalikuwa yanafanyika kila mahala. Na hii zana si nzuri kwa sababu ukiruhusu hivi vitu tukaanza kuataki jeshi letu la polisi. Yaani mimi naamini kwa umri wangu nilionao, siku moja tu polisi wakilala, yaani watu wajue leo hamna polisi, wote wamegoma. Hakuna mtu atatongoza hata mwanamke, tutabakana tu. Sasa tukianza kuwafedhehesha hawa polisi tunawakatisha tamaa. Wanazo kazi nyingi na polisi ni taasisi kubwa kubwa sana. Ikiwa watu wana vyama tu hivi vidogo vidogo wanagombana, wanafukuzana, si ndio? Itakuwa jeshi taasisi kama polisi, polisi kila mahala, hamwezi kukaa watu 100 kuna polisi. Aidha usalama ambao hawajulikani, aidha polisi mwenye uniform. Sasa tukianza kusema hawa leo wamegeuka kuteka watu, tukiwafedhesha hawa watu, Tanzania haiwezi kubaki salama. Kwa mimi naamini yale ni matukio tu kama matukio mengine, na tunashukuru Mungu polisi wamepambana nao.
Okay.